Tunakamilisha leo ziara yetu ya ukaguzi. Ni ziara ya kikazi nikiwa na afisa elimu wa mkoa pamoja na maafisa elimu wa wilaya wa msingi na sekondari kuhakikisha utayari wa shule zetu. Na kama unavyoona, hii ni shule ya Msalato, maji tiririka unayaona hapo, lakini tumehakikisha pia sehemu zote kama ni mabweni, chooni na sehemu zote za madarasani kama mlivyoona mwanzo, pia kuna access ya maji. Kwa hiyo maji hapa ni ya kutosha, na haya ni maelekezo ambayo tumeyatoa kwa shule zote. Na nitoe maelekezo sasa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote kuhakikisha kwamba shule zote ambazo zinaenda kupokea watoto tarehe 30, zile za bweni na zile zitakazopokea watoto kuanzia tarehe 1 Juni, kuhakikisha kunakuwa na maji ya kutosha, na sehemu zenye maji basi ziwekewe facilities ya kunawa. Vile vile wakurugenzi waelekeze wakuu wa shule kwa shule hizi ambapo inaweza kutokea watoto wa kidato cha sita kuchukua tahadhari za ziada kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, ambayo sisi ndio wizara ambayo imepewa mandate ya kutoa maelekezo ya jinsi gani ya kujikinga na kuchukua tahadhari. Kwa hiyo leo tumekagua mkoa wa Dodoma baadhi ya shule, lakini zoezi hili ni endelevu ili kuhakikisha kwamba tarehe 30 kwa shule za bweni zinapokea watoto na kwa zile shule za day tarehe 1 zinapokea watoto. Maelekezo mengine tumeyatoa hapa kwa mkoa wa Dodoma, wamejipanga sana. Mkurugenzi wa jiji pamoja na ofisi ya rasi imehakikisha kwamba katika kila shule katika mkoa mzima inapangiwa wahudumu wa afya kwa kuangalia kwenye zone kwamba labda shule tatu hizi mhudumu wa afya huyu yupo tayari muda wote kwa ajili ya kurespond kwenye any cases ambayo inatokea. Na haya ni maelekezo sasa kwa maeneo mengine kwamba hizi sekta mbili zifanye kazi kwa pamoja, kwa sababu hii sekta ya afya inafanya kazi chini ya mkurugenzi, sekta ya elimu inafanya kazi chini ya mkurugenzi, na sekta zote kwa pamoja zifanye kazi kwa kuongea na kuhakikisha kwamba tunakuwa tayari kwa kurespond na kutake action changamoto yote inapojitokeza.